Haki ya kuandamana na kukusanyika ni haki za msingi kwa kila mtu. Hizi ni haki ambazo zimeruhusiwa kwa mujibu wa sheria za ndani pamoja na sheria za kimataifa ambazo Tanzania imezisaini. Miongoni mwa sheria za kimataifa ni Tamko la Kimataifa la Haki za Binadamu la mwaka 1948, Mkataba wa Kiafrika wa Haki za Binadamu na Haki za Watu wa mwaka 1981 na Mkataba wa Haki za Kisiasa na Kiraia za mwaka 1966. Kwa mujibu wa sheria za ndani ni pamoja na sheria mama ya nchi ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sura ya pili. Haki ya kuandamana na kukusanyika, hizi ni miongoni mwa haki za msingi kwa binadamu kama jinsi zilivyo haki nyingine. Hizi ni haki ambazo zinahusiana na haki za kisiasa na kiraia. Kwa mujibu wa katiba ya nchi, yani namaanisha sheria mama ya Tanzania, yani Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sura ya pili ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza, ambayo imempa kila mtu haki ya kufanya maandamano pamoja na haki ya kukusanyika kwa madhumuni ya kueleza mawazo yao au kutoa maoni yao hadharani. Mpaka hapa nadhani tutakuwa tumeafikiana kuwa haki ya kuandamana na kufanya mikusanyiko ni haki halali kabisa kwa mujibu wa katiba ya nchi, na sintotaka kuzichambua sheria nyingine za nchi juu ya uhalali wa haki hizi kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, yoyote itakayopingana katiba basi sheria hiyo ni batili kwa mujibu wa ibara ya 64 ibara ndogo ya 5. Tunaposema hivyo, tunashuhudia mjini Moshi hii leo wanafunzi pamoja na walimu na wadau mbalimbali wa shule ya Ebenezer Trust wakifanya maandamano kwa ajili ya kueleza kuhusiana kile ambacho wanaona ni haki yao kikatiba pasipo kuvunja sheria za nchi.